Karibu AYO TV Entertainment na temu hapa tunaye Young Dee kwenye exclusive interview ambaye kwa sasa ameweza kufungua kampuni yake mpya ambayo inadili na masuala ya kiburudani ikiwemo kusimamia wasanii. Sasa tunakumbuka Young Dee wakati alipokuwa kwenye management yake ya zamani aliwahi kununuliwa gari na gari fulani hivi dogo na zuri zuri, hata aliwahi kuzungumza kwenye baadhi ya media gharama zake na nini, aka mention up kwamba ilikuwa kama imekosti zaidi kama milioni 25 na kuendelea na vitu vya namna hiyo. Sasa ameachana na management yake, lile gari vipi, bado analo ama tayari ameshalikabidhi? Huyu hapa tunaye kwenye exclusive.
No, ni gari ambayo sikununua kwa pesa yangu, ni gari ambayo ilitoka kwenye management. So since ni vitu ambavyo viko ki namna ambayo siwezi kuizungumzia hapa in general, ni vitu ambavyo so far lakini watu wajue kwamba sio gari ambayo ipo kwenye mikono yangu tena.
Oh, wamechukua chao. Sasa vipi mzee baba, utakuja kununua gari lako?
Ah, most definitely bro.
Anatutegemea litakuwa ni aina gani maybe?
Naweza nikaonekana chizi. Yeah. A Lambo.
Okay, Lamborghini. Sasa huenda hiyo ni baadaye. Vipi kwa sasa hujatamani hata kitoyota hivi?
Toyota, no, I don't do Toyota. Maybe Mercedes, a Range, anything like anything, BMW.
Kwa nini upendi Toyota?
Nikifunga macho hivi, nikitoka hivi, nikifunga macho nikiona naendesha gari, nikifunga macho nikifungua naona Toyota, nikifunga macho nikifungua naona Toyota. It's everywhere. So, yeah, I need something unique. Wewe toka tu ukitembea barabarani, ukifunga macho ukifumbua utaona Toyota. Hamna gari nyingine zaidi ya Toyota. So yeah, simply like that.
Of course huyo Young Dee, na hii ni sehemu tu ya exclusive interview. Zipo nyinginezo nyingi ambazo tumefanya naye. Kama vipi, fanya kusubscribe ili uweze kuzipokea. Amezungumza mambo mengi, uhusiano wake, issue za yeye pamoja na Amber Lulu, lakini vipi yule mwanamke ambaye amecheza mule ndani? Je, ni mwanamke ambaye ana date naye? Hayo yote ameyajibu kwenye exclusive interview nyingine ambazo zinafuata hapa hapa kwenye AYO TV. Hii ni AYO TV, inapatikana kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Eh bana, big up sana. Mimi naitwa Vido KKX na kwa Vidox. So kiniita Vido Vidox. Salute sana.